Yesu atukuzwe. Ninawasalimu tena nyote katika jina safi la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu ninaitwa Robert Pius Mosha na ningependa kuchukua nafasi hii kuwakaribisha katika hii channel ambayo ni ya YouTube, inaitwa kwamba Yapo Matumaini. Ninaamini ya kwamba Mungu yuko pamoja nasi na naamini ya kwamba Mungu mahali popote ulipo atakunenea, na ningeomba tu ufungue moyo wako na mawazo yako ili ukaweze kusikia kutoka kwa Bwana. Na jioni ya leo kuna jambo ambalo Mungu anataka tukaweze kuliongea jioni ya leo, kujifunza. Na neno lenyewe liko katika kitabu cha Zaburi 118 mstari wa 8 na 9. Yaani ni kumtumainia Mungu. Neno lenyewe ni kumtumainia Mungu, kumtumainia Mungu. Tutaanza kusoma kitabu cha Zaburi 118 mstari wa 8 na wa 9, inasema hivi: ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wanadamu. Ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wakuu wa nchi. Yaani tunaona hapo Bwana anasema kwamba anataka tumkimbilie yeye kuliko kuwakimbilia wanadamu ama kuwatumainia wanadamu. Mungu anataka tumkimbilie yeye kuliko kuwakimbilia wakuu wa nchi. Wakati unapomkimbilia Mungu ama unapomtumainia Mungu utakuwa salama, kwa maana Mungu hawezi kukupatia ahadi ambazo hazitimiziki. Mungu anaongea jambo na analitimiza. Mwanadamu anaweza ongea jambo na akose kulitimiza. Kwa hiyo ni vema tumkimbilie yule ambaye ni mwaminifu. Kwa nini Mungu anaongea jambo na analitimiza? Kwa sababu Mungu ni mwaminifu siku zote. Na ndiye maana anasema kwamba ni heri kumkimbilia yeye kuliko kutumainia wanadamu. Na ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kukimbilia wakuu wa nchi. Wakati ambapo unakimbilia wakuu wa nchi, kuna mahali mkuu wa nchi anaweza kukusaidia na kuna mahali hawezi kukusaidia. Kuna yale anaweza kufanya na kuna yale ambayo hawezi kufanya. Lakini Mungu anafanya mambo yote, anaweza mambo yote. Na ndiyo maana tunaambiwa kwamba ni vizuri tumtumainie, ni heri tumkimbilie basi yeye Mungu ambaye ana uwezo wa kufanya mambo yote. Watu wengine wamekimbilia kwa waganga ili biashara zao zikaweze kuendelea. Washa nikuambie hapo, ndugu yangu na dada yangu, ulifanya makosa. Mungu anasema ya kwamba ni heri kumtumainia yeye kuliko kuwatumainia wanadamu. Mganga ni mwanadamu. Mganga kuna wakati atafika mahali agonjeke na afe, lakini hakuna siku Mungu atakufa. Mwanadamu kuna mahali atafika ashindwe, lakini Mungu hawezi kushindwa. Hata mkuu wa nchi, hata ukiangalia MP wenu kuna mambo mangapi amekuahidi na hajayafanya. Ukiangalia seneta wenu kuna mambo mangapi ameahidi na hajayafanya. Kwa hiyo ondoa tumaini lako kwa wakuu wa nchi, ondoa tumaini lako kwa wanadamu, uregeshe matumaini yako kwa Mungu, hautaaibika mpendwa. Na ndiye Bwana anasema kwamba ni heri tumkimbilie yeye kuliko kukimbilia wanadamu. Ni heri tumtumainie yeye kuliko kutumainia wakuu wa nchi. Hebu tuangalie Zaburi 146 mstari wa 3. Tuendelee kusoma hapo. Zaburi 146 mstari wa 3. Bwana anasema hivi. Zaburi 146 mstari wa 3 anasema hivi: msiwatumainie wakuu wala binadamu ambaye hakuna wokovu kwake. Tusitumainie wakuu wala binadamu, kwa sababu hakuna wokovu kwa mwanadamu. Na kama kutakuwa mwanadamu atakuwa na msaada wako, itabidi lazima Mungu aingilie kati. Ndiye Mungu anasema kwamba tusitumainie wakuu wala binadamu, kwa maana hakuna wokovu kwao. Usitumainie mali yako, mali yako haiwezi kukuokoa mpendwa. Usitumainie fedha zako, fedha zitafika mahali zinaondoka, zinaisha, lakini ukimtumainia Mungu haishi. Fedha haziwezi kukupa wokovu, lakini Mungu anakupa wokovu. Kuna mahali ambapo hata fedha haziwezi kukuponya. Ni watu wangapi mashuhuri walikuwa na fedha, walikuwa mabilionea, waligonjeka na wakafa.
Fedha zao kama zingekuwa ni msaada, si zingewasaidia? Fedha zao kama zingekuwa msaada, si zingewaponya wasife? Kwa hiyo kwa mwanadamu hakuna wokovu wowote. Wokovu unatoka kwa Mungu. Tumtumainie Mungu kwa maana wokovu unatoka kwa Mungu. Zaburi 62 mstari wa 8 hadi wa 10. Zaburi 62 mstari wa 8 hadi wa 10. Zaburi 62 mstari wa 8 hadi wa 10. Nitasoma katika jina la Yesu. Nasema hivi: enyi watu, mtumaini siku zote, ifunueni mioyo yenu mbele zake. Mungu ndiye kimbilio letu. Yaani Mungu ndiye kimbilio lako. Mungu ndiye kimbilio langu. Bwana Yesu atukuzwe. Enyi watu, mtumaini siku zote, ifunueni mioyo yenu mbele zake. Mungu ndiye kimbilio letu. Hakika binadamu ni ubatili na wenye cheo ni uongo. Katika mizani huinuka wote pamoja, ni hafifu kuliko ubatili. Msitumaini dhuluma, wala msijivune kwa unyang'anyi. Mali izidipo msiangalie sana moyoni. Hata mali inapozidi usiangalie sana moyoni, ukaacha kumtumainia Mungu, ukaanza kutumainia mali yako, maana haiwezi kukupatia wokovu. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba tumtumaini Mungu. Ukiangalia Zaburi 125 inasema hivi: wale wanaomtumainia Mungu watakuwa kama milima Sayuni. Amen. Zaburi 125 mstari wa kwanza. Wamtumainiao Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika, wakaa milele. Yaani wale wanaomtumainia Mungu, haleluya, ni kama mlima Sayuni. Unajua mlima Sayuni, ama tuseme hapa Kenya ni Mount Kenya. Mount Kenya haiwezi kutikisika. Hata upepo unapovuma mwingi hautikisiki. Hata mvua za mafuriko zinaponyesha haitikisiki, kwa maana ni imara. Kwa hiyo unapomtumainia Mungu unakuwa imara, hautatikiswa. Hata upokee hata majaribu yatokee, hata upokee ripoti gani, hautatikisika, kwa maana upo na Mungu asiyeshindwa. Unamtumainia Mungu asiyeshindwa. Ndiye tunaambiwa wale wanaomtumainia Mungu watakuwa kama mlima Sayuni. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia hapo mbele, Mungu anachukizwa na wale wanaotumainia binadamu, wanaotumainia vitu. Jeremiah chapter 17 verse 5 hadi 8 inasema hivi: maana Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule anayemtegemea mwanadamu, amemfanya mwanadamu kuwa kinga chake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Maana atakuwa kama fukara nyikani, hata ona yatakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo na ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Mstari wa 7, amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana. Haleluya, ambaye Bwana ni tumaini lake. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezayo mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Bwana Yesu atukuzwe. Yule anayemtumainia Bwana, anayemtegemea Bwana, anayemwamini Mungu, anafananishwa na mti uliopandwa karibu na mto, unaeneza mizizi yake kwenye mito wakati wa kiangazi. Unajua mti ambao uko karibu na maji, huwezi kujua wakati wa kiangazi. Saa yote unakuwa green, unazaa matunda. Na tunaambiwa kwa yule anayemtumainia Mungu, hata kama dunia inalia uchumi ni mbaya, tunapomtumainia Mungu uchumi utakuwa sio mbaya kwako. Kumbuka mtumishi wa Mungu Eliya, wakati nchi ya Israeli ilipoingia njaa, Mungu akamtuma akamwambia, enda katika kijiji cha Kerithi ukakae pale, nitaamuru kunguru akulishe asubuhi na jioni. Mtumishi wa Mungu alipoenda mahali pale, kunguru walimletea nyama na mkate asubuhi na jioni wakamletea nyama na mkate. Kwa sababu gani mtumishi wa Mungu alifanyiwa hayo? Alimtumainia Mungu. Ijapokuwa nchi ya Israeli ilikuwa na njaa, kila mahali palikuwa na ukame, hapakuwa na chakula, lakini yule mtumishi ambaye alikuwa anamtumainia Mungu alilishwa asubuhi mkate na kipande cha nyama, na jioni mkate na kipande cha nyama.
Watu wanalia njaa, lakini yeye halii njaa. Kwa hiyo unapomtumainia Mungu, unapomtegemea Mungu, hautaona mwaka wa uchache. Kwako hakutakuwa na mwaka wa uchache. Hata kama umefanya kazi, umeenda kufanya interview mahali, eti unasema kwamba sina mtu ambaye wa kunitetea niingie mahali pale kwa ile ofisi. Mtumainie Mungu, atakutengenezea njia katika ile ofisi. Kama Mungu alitengeneza njia katika bahari ya Shamu, wana wa Israeli wakapita mahali pasipokuwa na njia, hata ile ofisi kwa jina la Yesu Mungu atakutengenezea njia. Kwako wewe ambaye uko na mgonjwa ambaye yuko nyumbani, yuko kitandani, yuko hospitalini, usikate tamaa, mtumainie Mungu. Usiende kwa mganga, mtumainie Mungu. Usiende kwa wachawi, mtumainie Mungu. Mungu atakutengenezea njia, yule mgonjwa atapokea uponyaji. Wewe ambaye unaenda kutafuta visa, usianze kuwaza moyoni ya kwamba nitafanyaje. Mtumainie Mungu, nenda na Mungu kwa ile ofisi, mtumaini na Mungu atakutengenezea njia, utapata visa ya kwenda kufanya kazi. Na ndio maana tunaposoma John chapter 14 verse 1, Yesu akasema kwamba tusifadhaike mioyoni mwetu, bali tumwamini Mungu, tumwamini Yesu pia, kwa maana atatutengenezea njia. Kwa hiyo mpendwa, mahali popote ulipo, unaponisikia hapa duniani, mahali popote, iwe uko Amerika, uko Dubai, uko South Africa, uko Nigeria, uko Tanzania, uko Uganda, uko hapa Kenya, uko all kila mahali katika dunia hii, Bwana anasema hivi, tumtumainie yeye. Tunapomtumainia Mungu, hatutajua wakati wa mwaka wa uchache, wakati wa mwaka wa ukame. Watakuwa wanasema kwamba kuna upungufu wa fedha, lakini ukimtumainia Mungu, fedha zitakuwa mfukoni kwako. Ukimtumainia Mungu, biashara yako itaendelea vizuri. Ukimtumainia Mungu, pale ambapo wanasema kwamba hakuna kazi, patakuwa na kazi yako, na Bwana wa majeshi atainuliwa. Kwa hiyo ningependa kuchukua nafasi hii tukaombe jioni ya leo. Tuombe Mungu atusaidie ili tuzidi kumtumainia, na naamini ya kwamba Mungu atafanya hivyo. Tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru jioni ya leo. Ninasema ni asante Bwana kwa sababu Mungu umenena nasi ya kwamba ni heri kukukimbilia wewe kuliko kutumainia binadamu. Ni heri kukukimbilia wewe Bwana kuliko kukutumainia wakuu wa nchi. Kwa maana tunapokukimbilia wewe, tunapokutumainia, tutakuwa kama mlima Sayuni. Hatutatikiswa na yale mambo ambayo yanatokea, hatutatikiswa na majaribu, hatutatikiswa na maadui zetu, hatutatikiswa na hali ya uchumi, kwa sababu tunakutumainia wewe Mungu. Maana uchumi unaweza kuwa mbaya hapa duniani, lakini kwako Mungu uchumi sio mbaya. Kama vile Mungu ulivyomlisha mtumishi wako Eliya wakati ambapo nchi ya Israeli iliingia njaa, Bwana ulimwagiza mtumishi wako na ukamletea mkate na nyama asubuhi na mkate na nyama jioni, mpaka wakati Israeli chakula kilipoingia. Bwana, ninaombea mama yule ambaye anakutumainia na anakuamini kwa ajili ya watoto wake wakabadilike. Bwana, naomba tu Baba ukamsikilize Bwana na ukabadilishe watoto wake, ili Mungu ile familia ikaweze kukuona. Ninaombea kijana yule ambaye anakuaminia kwa ajili ya kazi, ukambariki na kazi na anakutumainia Bwana. Ninaombea mama yule ambaye Bwana anakutumainia kwa ajili ya kazi, mzee yule anayekutumainia kwa ajili ya kazi, naomba Mungu ukamtengenezee njia, kwa maana umesema yule yoyote anayekutumainia atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya mto, hautajua mwaka wa uchache wala mwaka wa kiangazi, hautaacha kuzaa matunda yake. Wacha ile familia ikazae matunda, wacha yule ndugu akazae matunda, akaone faida ya kukutumainia Mungu, ndiposa akatangaze matendo yako makuu Bwana. Naombea pia wale walio wagonjwa mahospitalini, wanakutumainia wakiwa katika kile kitanda, ya kwamba Mungu utawaponya. Naomba ukanyoshe mkono wako wa rehema ukawaponye Bwana, ili wakatangaze matendo yako makuu Bwana. Kuna wale wanaokutumainia kwa ajili ya visa, waende Amerika, waende Dubai, waende Sweden, waende mahali popote katika dunia hii. Baba, ninaomba watakapoingia katika zile ofisi, Bwana Mungu, kwa sababu wanakutumainia Bwana, ukawatetee Bwana, wakapate kibali kwa ile ofisi, wakapokee hiyo visa na wakaweze kuenenda katika ile nchi ambayo Mungu umekusudia wakaweze kuenenda Bwana. Kuna wale wanaokutumainia kwa ajili ya kazi, na Mungu Baba nakuomba katika jina la Yesu ukaweze kuwatetea, hata kama wanapoingia katika ile ofisi hawana mtu wa kuwatetea Baba, Mungu kawatetee, Kwa maana wamekutumainia wewe na utawatengenezea njia mahali pasipokuwa na njia. Asante Bwana kwa sababu umesikia na unaenda kutenda hayo. Baba, ninaomba hayo nikiamini katika jina kuu na takatifu la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wa maisha yetu. Amen and amen. Mmebarikiwa katika jina la Yesu. Tutaonana wakati mwingine. Shalom. Ni heri kumtumainia Bwana kuliko kutumainia wanadamu. Baraka katika jina la Yesu. Amen.